Habari gani wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, picha ya kwanza ya mwanadada Paula aliyoweza kuiposti baada ya, au tunaweza tukasema posti ya kwanza ya Paula aliyoweza kuiposti baada ya RAYVANNY kuwa ameposti kule.
Okay.
Aisee, kila mmoja amezungumza lake.
Watu wametoa maoni.
So unajua tena RAYVANNY kaweka wazi, kwa hiyo sasa hivi wanapoona picha kidogo kwake anafungiaga comment. Lakini Juma Lokole ameichukua akileta huku kwa waungwana.
Watoe maneno, watoe mawazo.
So kila mmoja amefunguka lake.
Kweli.
By the way, picha yenyewe ndio hiyo hapo hivi. Mtoto kapendeza kweli kweli bwana.
Wa moto? RAYVANNY hapo yani akicheki mtoto sana, safi sana.
Tumbo, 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 tumbo.
Tumbo halipo.
Au editing.
Akasi labda kwa nini inawezekana na tumbo kweli hata kama lipo basi ni dogo.
Dogo sana.
Kwa maana bado ka moto aka katoto. Hatari sana kanauza.
Sasa hapa Juma Lokole akaja akachukua hiyo picha na kuja na kusema kwamba mtoto mtamu. Baada ya kusema hivyo akasema
Sio tena anko ameanza kuita tena mtoto mtamu. Hizi tamaa hizi zitawaua.
Ongea sawa kwamba huyu mtoto ataishi, kwamba ataishia kujuta maisha yake yote. Anasema kwamba she is too young for this exposure, lakini anajiona hot cake. Wait and watch.
Watu washaanza rana zao.
Acha.
Kama ataishia kujuta maisha yake yote.
Sasa kwamba na huyu anazidi kumjaza ujinga. She is just jamani hapa ameandika kidogo matusi. So lakini anasema kwamba Juma Lokole anazidi kumjaza ujinga eti mtoto mtamu,
Mtoto mtamu, mrembo kuliko wote sasa hivi mara nini nini, kwa mtoto anakuwa na jana yeye kifua.
Sasa kwamba yani huyu mtoto mimi namuonea huruma sana sana yani. Yani haya ni matunda ya kuwa na mama asiyejielewa. Huyu ni mtoto kakua na kaanza udangaji machoni mwetu. Anasema sisi tunachekelea eti mtoto mtamu. Anasema da, Mungu atusamehe.
Hatari sana.
Kwamba huyu mtoto kakua na kuanza udangaji.
wanamuona Wanamuona. Yaani wenyewe maana yani hatua zote wanamuona.
Alafu leo tunachekelea.
Shule. Alafu leo tunasema mtoto mtamu. Sasa wataka wafanye wamfunge kamba.
Sasa kwamba yani sana, yani kwamba yani sana tu ameanza kutumika akiwa mdogo sana, wakati umri wake kwamba wakati watoto wenye umri wake bado wapo shule, yeye yupo Insta kutwa kujiposti. Anasema udangaji ni ujinga sana. Huyu mwingine anasema kwamba hata sijui kwa nini simpendi huyu mtoto.
Watu wana makasiriko.
Huyu mwingine anasema kwamba yeye mwenyewe hakupendi, kwa sababu kwamba mimi ndo square simpendi balaa. Kwa sababu kwamba yani inatokea tu mimi mwenyewe namchukia kinyama bila sababu yoyote.
Sasa kama mfanye jamani, au labda au ni timu Fahyvanny labda kwa wameumia baada ya kumuona yuko na RAYVANNY, afu Fahyvanny wameshaachana na RAYVANNY, kwa hiyo timu yake wanakuwa wanashambulia hivyo kwa njia hizo.
Mwingine anasema kwamba sasa hizo photoshoots anatangaza nini jamani? Hawa watoto wa siku hizi bwana ni hatari kweli kweli. Huyu mwingine anasema kwamba atamaliza location zote kwa photoshoot, mwisho wa siku atabaki kuwa kama mama yake. Anasema embe halianguki mbali na mti wake.
Waswahili. Waswahili. Hapana. Kwamba embe
Halianguki mbali na mti wake.
Kwa ni pale pale chini.
Maana yake umemwelewa huyu jamaa?
Kwa maana
Anasema atamaliza location zote za photoshoot. Mwisho wa siku atabaki kuwa kama mama yake. Maana embe alianguki mbali na mti wake.
Kwa hiyo atamfuata kama mama yake. Yaani kama mama yake kama ameonekana amechalala sasa hivi, na yeye atakuja kwa vile One day atakuja kwa kama mama.
One day. Atakuwa hot, mwisho wa siku atachalala kama mama.
Atakuwa, kwa hiyo aweze mbali.
Embe alianguki mbali na mti wake. Kwamba mama yake achalala alafu yeye awe hot.
Akaangukie si mbali, pale pale. Watu wa Swahili wana mambo.
Huyu hapa akaja akacheka akasema da, umenichekesha sana, eti embe alianguki mbali na mti wake. Kwa sababu kwamba kwa RAYVANNY sio kwetu jamani.
Ni mtamu kwa RAYVANNY Kweli.
na sio kwetu. Kwa sababu kwamba wewe Juma Lokole umeshamuonja mpaka ukamwona ni mtamu. Kwa sababu kwamba kaedit sana jamani. Kwa sababu kwamba aende shule jamani huyo mtoto. Ongea sawa kwamba tumuulize Mbeya Boy labda kama ni mtamu au la. Kwa sababu kwamba kama nawaona wenye husida komenti zao zilivyo ndefu. Umeingia sawa kwamba wala hana utamu wowote. Tatizo ni tatizo.
Kwamba tatizo alivyo hivyo na live ni vitu viwili tofauti.
Kwa kwenye picha hiyo mambo ya wameedit nini wameongeza na uzuri mwingine, lakini live anakuwa tofauti na ambao umemuona kwenye akaunti yake Instagram.
Mtoto huyo mwingine anasema kwamba huyo mtoto yupo hot bwana, kwa sababu kwamba ataachwa tu, maana hamfikii Rayvanny hata robo, labda kama jamani, eti labda kama eti Rayvanny atakuwa anatoka na hela
akikutana naye
kwamba akiseksi kila anapokutana naye, basi wanapofanya tendo la ndoa Rayvanny anatoka na hela. Kama ni hivyo basi atadumu kwa Rayvanny,
atadumu naye, lakini kama sio hivyo ataachwa tu na yeye.
basi Fahyvanny atakuwa wa moto zaidi.
Okay.
Kwa sababu kwamba lakini sisi Wanyakyusa tuna mdomo sana, sijui kwa nini bwana. Kwa sababu kwamba mtoto mtamu huyu lakini mdangaji. Kwa sababu kwamba kitu cha chui shula hakuna tena hapo jamani, uwi. Kwa sababu kwamba huna hata aibu Juma Lokole. Kwa sababu kwamba umeshawahi kulala naye ukaona kwamba ni mtamu. Kwa sababu kwamba Juma Lokole ulimuonja. Huyu mwingine anasema kwamba yani Mnyakyusa mshamba kweli kweli, yani yule. Yani katoka kwa Faima akaenda kujiweka kwa hiki kitoto hata kuchamba akijui jamani.
Kwa hiyo nataka mtu anayechamba chamba sana ndo kuchamba ni kuchamba maneno au kuchamba nini? Watu wana mambo. Nikawa nitafasiri mimi vibaya, kumbe hapo wanaongea mambo mengine.
Ah, wewe uko sawa, labda kuchamba labda
Maneno itakuwa nishajua basi.
Unaweza kwamba mwambie Mondi asije akafanya mambo aliyofanya Konde Gang.
Okay, kwamba Mondi akaingiwa tamaa.
Asije akafanya mambo aliyofanya Konde. Huyu mwingine anasema kwamba atachokwa na yeye, Wambea tupo tunasubiria uhondo.
Hapa hapa Insta kwamba mtoto alikuwa shule juzi kati hapo tumemuona amekuwa ameanza mambo ya wanaume tunamuona na atakuja achwe tukiwa tunamuona. Watu wana maneno, wanamkatisha tamaa mtoto wa watu, lakini ndio hivyo, kishapata kashamshika Rayvanny na Rayvanny hana ujanja kwa huyo mtoto, anampenda.
Hawezi kufurukuta.
Unaweza kufikia hapo hapo ndo akasema kwamba hapo ndo mwisho mimi kupenda. Kwa hapo ndo mwanamke wangu wa mwisho tena kumpenda.
Kwa sababu tukiangalia Rayvanny pamoja na Fahyvanny wamedumu muda mrefu.
Yeah. Yeah, wamekaa sana muda mrefu.
Kwa si mtu wa mapepe mapepe wa wanawake.
Sio mtu wa sio kabisa. Sio mtu wa kwamba leo anakuwa na huyu, kesho tena anapiga chini anakuwa na mtu mwingine. Ni mtu fulani ambaye anadumu kwenye mahusiano. Kwa hiyo anaweza kadumu kwa Paula mpaka watu wakashangaa, sema hey, Paula tena amedumu. Kawaida inawezekana.
Yeah. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwa hiyo Juma umemtamani sio? Kwa sababu kwamba mjomba leo nasifia utamu wa mtoto.
Sina hapo sasa.
Huyu sasa kwamba Wasafi hakunaga cha utamu, wakisha kwamba wakisha kuonja wanakutema kama kikozi. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.